Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu wa machinga, lazima mabadiliko tuyapokee na tuyazingatie. Ingawa ni kweli mabadiliko yoyote yale yanatakiwa mabadiliko rafiki, yasiyowaumiza wamachinga na wala wateja wao wa wamachinga. Na hili ndio msisitizo wetu sisi kama Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi kwa namna ambavyo nimepokea taarifa za wakurugenzi hapa na maeneo haya yote kwa kila wilaya, ukizungumzia Tunduru, maeneo ambayo ameeleza mkurugenzi wa Tunduru yote nayafahamu. Ukizungumzia Nyasa nafahamu, Mbinga nafahamu, na Madaba nafahamu, na kila mahali na manispaa hapa. Kwa hiyo mimi nadhani maeneo haya ni rafiki, cha msingi ni kuendelea kuboresha. Na mimi niwaombe wakurugenzi, mtakapokaa na hao machinga, maeneo ya kuboresha muwasikilize, ili yale maboresho yawe sahihi kwao, lakini na wateja. Lakini ukweli usiopingika kwamba tukipangilia eneo hili la mitumba watu watafuata tu. Tukisema hili la samaki na dagaa watu watakuja tu. Kwanza itakuwa ni rahisi. Sasa hivi ukitaka dagaa na samaki hata hapa mjini unaangalia, nikaangalie wapi. Ukienda Manzese zipo, ukienda soko kuu ipo, ukienda stendi zipo, ukienda, hakuna mpangilio na hakuna mji ambao hauweki mpangilio.